Their choice. Wakaribishe Jumamosi.
Siku ambayo dunia nzima kule Ulaya, kule London watapiga kengele, wanaziita jingle bells. Dunia yote inatuma salamu ya kwamba Mwokozi wa ulimwengu amezaliwa tarehe 25 ya Desemba, siku ya Jumamosi, mahali hapa katika viwanja hivi, ili Yesu Kristo akunyoshe mkono wake wa upendo, wewe uliye yatima na wewe uliye mjane.
Oh, haleluya.
Amen.
Nami namshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa mtaa wetu ambaye amepeleka taarifa hii. Wale ambao hawajasikia,
Kwa sauti hii, yes,
nataka kuonyesha upendo wake kupitia watumishi wa Mungu na waona mahali hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kesho saa 3 kamili tutakuwa na semina ya wanawake. Kwa hivyo miaka 15 hata ile ambayo umejaliwa 80, 90, karibu katika nyumba ya Bwana kesho saa 3 na
oh, haleluya,
Amen.
amina.
Na niseme ni wiki ambayo Bwana amekwisha tamka katika ulimwengu wa roho, imekuwa katika ulimwengu wa roho. Wapo ambao ni vipofu wamekwisha ona, itathibitika katika viwanja hivi.
Yeah.
Wako ambao ni matasa watafunguliwa, imekwisha thibitika.
Amen.
Wapo ambao magonjwa yao madaktari, matabibu walioumbwa na Yesu wameshindwa kuwapa tiba, wanapokea tiba wiki hii.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amina, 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 amina.
Na jioni ya leo ninayo heshima kumwinua mtumishi wa Mungu, ingawa tulianza juzi na jana, lakini yeye anasimama kama kiongozi kwa ajili ya mkutano wote wiki hii. Haleluya.
Amen.
Anaufungua, analeta neno ambalo litasimamiwa kutoka katika kinywa cha Yesu Kristo. Hebu simama juu, anza kurukaruka.
Yeah.
Yesu, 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 Yesu hana mpinzani.
Yesu,
Yesu, Yesu hana mpinzani. Yesu, Yesu hana mpinzani.
hana mpinzani.
Sijaona maua, sijaona miti. Oh, sikiliza, hebu sema kuzimu, hebu sema kuzimu inatikiswa.
Yeah. Kuzimu inatikiswa.
Rudia tena, inatikiswa.
Inatikiswa.
Sema nasikia kuzimu wanalia, wachawi wanalia, waganga wanalia, wasoma nyota wanalia, wapiga ramli wanalia, wafuga majini wanalia.
Nasikia kuzimu wanalia, chawi wanalia, waganga wanalia, soma wanalia, wanalia, majini wanalia.
Oh, maana jina la Yesu linakwenda kutajwa. Ruka ruka namna hii, umeshangilia hapa, maana wanakwenda kupigwa.
Ya, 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 ya.
Haleluya.
Amen. Amen, amen, amen.
Nami naanza kuwatangazia ya kwamba watajipanga.
Amen. Yeah.
Kama wanaweza wachawi wajipange. Kama wanaweza waganga wajipange. Lolololo. Kama wanaweza wafuga majini wajipange.
Hawawezi, hawawezi.
Lolololo. Haleluya. Amina.
Amen.
Yeye anakuletea neno la Mungu jioni ya leo, mchungaji, mwangalizi na katibu wa jimbo.
Yeah.
Oh, ninahitaji wote tusimame, wote tusimame kabla sijamupa kipaza sauti hiki. Haleluya.
Amen.
Nitaibariki sadaka yako na nitaiambia bahari isikie, nitaiambia ardhi isikie, na anga lifunguke kwa damu ya mwana kondoo.
Omba pamoja nami.
Ninakushukuru Mwenyezi Mungu utubaye kuishi. Neno lako linasema wewe ni Mungu, Mungu wa dunia yote.
Hapana kama wewe, utukufu wako ni moto, ni moto ula unastahili kuabudiwa. Jioni ya leo tumekuimbia zaburi, miili yetu kama dhabihu safi mbele zako. Ninainua sadaka hii, ipokee ikawe ni kumbukumbu, na yale manukato yafike hata enzi. Nami kwa damu ya mwanakondoo ninalifungua anga, anga funguka, anga funguka kwa jina la Yesu. Ninasema na bahari, mkuu wa bahari, kwa damu ya mwanakondoo ninasema na malkia wa mbinguni, liachilie anga. Nami ninang'oa kila viti vya enzi vya kuzimu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa damu ya mwanakondoo. Roho zinazozuia, roho za mashetani ninazifunga sasa kwa damu ya mwanakondoo. Achilia watu wa Boko, achilia watu wa Tegeta, watu wa Bunju, iachilie Kinondoni, iachilie Dar es Salaam. Ni siku ya miujiza, ni siku ya kuokolewa, ni siku ya uponyaji. Ninaamuru kutoka mbingu za mbingu, nami ninatamka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, neno lako ni upanga. Yesu, achilia neno lako, mtumwa wako mtumie kama chombo, akinena umenena, sauti yake ni sauti yako. Wewe uliye simba, ili wasikie kuzimu, wapate kuachilia, na mkono wako wenye nguvu uokoe, uponye na kuwafungua wote walio na imani kwako Yehova
Mungu wa dunia yote. Ninaomba katika jina la Yesu yeye aliye mtakatifu, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Yeah. Asante Yesu.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote.
Amina. Amen.
Majina yangu ninaitwa Leonard Kenneth Mtamya. Kama alivyokwisha kusema Baba Askofu, mimi ni mchungaji na ni katibu wa jimbo letu la Mashariki. Muda wetu ni mchache jioni ya leo, lakini nitakuomba utumie muda huu mchache kutengeneza mambo ya maana.
Ninaomba radhi kidogo, tumeweka ratiba lakini nimepata taarifa kuna watu wana shughuli nyingine, lakini kwa heshima ya Yesu Kristo na kwa kuheshimu mwili wa Yesu Kristo, maana kanisa ni mwili wake na sisi ni viungo katika mwili wake, naomba nitoe nafasi watusalimie, maana wakati unakwenda pengine hawatakuwepo. Ni heshima yangu kuwainua watumishi wa Mungu, wachungaji. Haleluya. Karibu.
Amshangilie Yehova, haleluya, amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie kelele za shangwe Bwana Yesu. Haleluya. Asante Askofu. Asante watumishi wa Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Marco Magasila, msaidizi wa kanisa la KLPT Tanzania, parish ya Boko, chini ya Mchungaji Daktari Fanuel Shekihio. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya ushirikiano ambao tumekuwa nao. Tunabariki Mungu kwa ajili ya yote yanayoendelea. Tunatambua uwepo wa Mungu, Mungu akifanya kazi, na tunaendelea na maombi pale kanisani ya siku 21. Kwa hiyo nashukuru sana, tutaendelea kushirikiana. Mungu ki amen.
Haleluya. Nami naomba kwa dakika moja pia mtumishi wa Mungu kutoka
Church
of Tanzania.
Haleluya, amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sisi tumeenda katika lile neno la Isaya, lile neno la Isaya 41 kuanzia mstari wa 7. Anasema lazima tuungane, tushirikiane, tumpige adui. Kazi yetu sisi sio kupigana wenyewe kwa wenyewe, ni kumkamata adui, tunamweka chini, alafu tunammaliza, tunasonga mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni mchungaji Kiwelu, FPCT Boko hapa. Barikiweni.
Mshangilie Yehova kwa makofi.
Haleluya.
Injili ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba tumesaliwa na dakika chache jioni ya leo, basi ni vizuri utege sikio kwa dakika hizi chache. Hebu muombe Roho Mtakatifu akusaidie, akupe roho ya uvumilivu kwa dakika hizi chache nitakazoongea na wewe. Najua Mungu analo kusudi. Hivyo nitawaomba wachungaji, hasa mchungaji kiongozi, utanisomea vifungu vifuatavyo, kwa sababu ya spidi nitakayokuwa nayo sitaki nisome mimi. Fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 21, utasoma hapo, nitakwambia wakati ukifika. Lakini pia utafungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, wakati ukifika pia nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo tunajifunza juu ya kumpokea mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kuhusu kumpokea Mwokozi. Nami ninatamani niongee na watu ambao wako mbali na eneo hili. Ndiyo maana tumetoka nje ya jengo letu, ndiyo maana tumeweka vipaza sauti ili kwamba sauti ikufikie huko uliko. Watu wa hapa Mtambani, ni kwamba jioni ya leo Mungu anao mpango na makusudi maalumu kwa ajili ya roho yako. Watu wanaopita barabarani, mtaa wa kwanza huko, kama sauti hii unaisikia, ipo ni kwa ajili yako. Ewe baba au mama ambaye uko ndani, umejifungia ndani, kama unaisikia sauti hii ni maalumu kwa ajili yako, vinginevyo tungeendelea kubakia kuwa ndani. Sema amen.
Amina, amina.
Hivyo tunajifunza habari za Mwokozi wa dunia kwa sababu ni kipindi ambacho tunaelekea kusherehekea au kukumbuka wakati alipozaliwa huyu Yesu. Hivyo tunaposema habari za Mwokozi, ni mtu ambaye anatuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imemtaja kwa majina mengi, yeye imemuita ni Bwana wa mabwana. Kwa hiyo kama wapo mabwana hapa duniani, yeye ni Bwana wa mabwana wote. Kama wapo wafalme hapa duniani, yeye ni mfalme wa wafalme. Kama wapo miamba hapa duniani, yeye ni mwamba imara. Hivyo Biblia imempa majina mengi kutokana na ukuu na uweza alionao. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya yote, Biblia imempa jina jingine ambalo ni jina tutakaloenda kujifunza siku ya leo. Msomaji, Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21. Nikwambie jambo moja wakati msomaji anatafuta. Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 21. Hebu soma.
Biblia inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Bwana Yesu asifiwe. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sema amina.
Amina.
Maneno haya ni maneno ambayo malaika alikuwa anamwambia Yusufu. Kawaida ya wanaume ni kwamba unaposikia kwamba mke wako au mchumba wako amepata ujauzito, na ujauzito huo kama sio wa kwako, hakika unatamani kumwacha. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Yusufu wakati anafikiria kwamba yeye na Mariamu watakuja wawe ni mume na mke, akagundua kwamba Mariamu ni mjamzito, hivyo kwa siri aliamua kumwacha. Malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto, anamwambia Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, kwa sababu yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ngoja nikwambie habari za Mwokozi. Mwokozi ni mtu wa namna gani? Naamini sisi wote tumeweza kuona ajali. Kama haujaona basi umesikia. Nitakukumbusha baadhi ya ajali ambazo zimetokea hapa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka wa 96 mwezi wa 5 tarehe 21 ilitokea ajali moja mbaya sana, Watanzania wote wanaijua.
Amina.
Unaikumbuka ajali hiyo? Ilikuwa ni ajali ya MV Bukoba.
Watu walizama, meli ilizama ikapinduka juu chini. Hivyo watu waliokuwa mle ndani walitamani wapate mtu wa kuwaokoa, walitamani wapate vikosi vya kuja kuwaokoa. Wapo ambao walipata misaada hiyo, lakini wengine waliikosa kabisa na maisha yao yakaishia hapo. Unapokuwa katika ajali, ndugu yangu, unahitaji upate mtu wa kuja kukuokoa. Nikukumbushe ajali nyingine. Juzi juzi hapa tumeona soko letu la Kariakoo liliwaka moto. Wangapi ambao wanakumbuka hilo? Wakati moto ule umewaka, fikiria wewe ungekuwa mle ndani. Milango imefungwa ya soko, labda uko shimoni kule au labda uko gorofani juu, na moto umewaka sasa, hakuna nafasi ya kupita. Je, unafanya nini? Kitu cha kwanza, unatamani upate mtu wa kuja kukuokoa. Unatamani vikosi vya uokoaji vifike pale ili kwamba uweze kupona. Utatoa macho kila upande, utapiga kelele za kila aina, ukisema jamani, ninakufa, njooni mniokoe. Lakini kama waokoaji hawapo, ndugu yangu, utakufa kifo kibaya. Utakufa huku unajuta. Hata kama ulikuwa ni mtu uliyeamini, yawezekana imani yako itatikisika kwa sababu unamkosa mtu wa kukuokoa. Mwaka fulani hapa Dar es Salaam ilitokea pia, lipo gorofa moja kule mjini, lilikuwa ni gorofa refu sana, na moto ulianza kuwaka gorofa za chini. Kuna watu walikuwa gorofa za juu kule. Wangapi wanaikumbuka ajali hiyo? Kama unaikumbuka, hebu tunza hiyo picha kichwani mwako. Wakati moto unawaka magorofa ya chini, hakuna namna kwamba utashuka ili upite katikati ya moto, hiyo namna haipo. Na ukiwa juu, watu walionekana wakiwa juu gorofani, wanaangalia chini hivi, wanakuta wako gorofa ya 11. Uwezekano wa kujitupa chini haupo. Walihitaji Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina,
Walihitaji mtu wa kuwaokoa. Neno la Mungu limesema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa sababu yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Dhambi ni sawasawa na ajali. Mtu ambaye yuko dhambini, wewe na mtu ambaye yuko kwenye ajali hamna tofauti. Watu wengi wako ndani ya dhambi na hivyo wanatamani kuchomoka, lakini wanashindwa. Watatoka vipi? Wanahitaji mtu wa kwenda kuwaokoa. Sema amina, sema amina.
amina, amina, amina.
Watu wanatamani wapate mtu wa kuwaokoa kutoka katika dhambi. Siku hizi kama unafuatilia vyombo vya habari, redio na TV, wanatangaza kwamba sisi tunatoa dawa. Kama mtu unataka kuacha pombe, basi njoo tutakupa dawa za kuacha pombe. Hamjayasikia haya matangazo ndugu zanguni? Kama mtu unataka kuacha kuvuta bangi, njoo sisi tutakupa dawa ya kuacha kuvuta bangi. Kama unasumbuliwa na uzinzi, basi wapo watu wanatoa dawa za kuacha uzinzi. Waganga wameinuka wa kila aina, wanatoa matangazo ya namuna zote, lakini neno la Mungu linasema yupo mtu mmoja ambaye yeye anawaokoa watu wake na dhambi zao. Sema amina.
Ay, amina kubwa.
Anawaokoa watu wake na dhambi zao. Unapokuwa katikati ya dhambi, ndugu yangu, kama haujampokea Yesu, wewe na mtu aliyezama kwenye meli muko sawasawa. Unahitaji mtu aje akushike mkono, na mtu huyo sio mwingine ni Yesu Kristo. Piga makofi na vigelegele.
Amina,
Ni Yesu Kristo jioni ya leo. Ewe ndugu yangu ulioko huko ndani, yawezekana umelemewa na mizigo, yawezekana ni magonjwa, yawezekana una matatizo kadha wa kadha. Jioni ya leo majibu yanapatikana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
amina, amina,
Unaweza ukasema, yawezekana mimi sio hao watu wake, labda watu wake ni wale walokole, mimi sio mlokole, nitakuwaje sasa Yesu anisaidie? Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, neno la Mungu linasema, na bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Sema amina. Kwa hiyo jioni ya leo kama utakubali kwamba ninampokea huyu Yesu, unafanyika kuwa mwana wa Mungu.
amina,
Na kama unafanyika kuwa mwana wa Mungu, dhambi ulizo nazo, matatizo ulio nayo, tayari Mwokozi yupo kwa ajili ya kukuokoa. Sema amina.
amina, amen.
Tunaelekea wakati wa kushereheka kwa sherehe za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na neno letu la leo ni kwamba tujiandae kumpokea Mwokozi. Mwokozi yupo ili atusaidie. Hiyo ndio kazi aliyo nayo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 12.
Mtumishi wa Mungu, soma mahali hapo tusikie. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 4
mstari wa 12,
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu litupasalo sisi
kuokolewa
kwalo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Mungu linasema wala hakuna wokovu kwa mtu mwingine awaye yeyote. Haijalishi ni nani, haijalishi ni rais wa nchi, haijalishi kwamba ni daktari. Wapo madaktari ambao wamepewa majina kwamba ni madaktari bingwa, bingwa ya magonjwa.